You to believe in this God of impossibility, ambaye hata kama umepungukiwa, yeye bado hajapungukiwa. Yeye huleta mvua inanyeshea watu wabaya hata watu wazuri. This is the God we are believing, my brother, my sister. Hallelujah. Huyu ndio Mungu tunamwamini. Hata leo tunapoendelea na maombi, unaweza maliza kesha leo, tunapotoka hapa uende upate jirani yako, yeye ana ushuhuda. Hata kama hakukuja kesha, yeye ndiye ana ushuhuda, anasema Mungu amemtendea. Hiyo ni neema ya Mungu, lakini nataka nikutie moyo. Do not allow bitterness take place in your heart. God is still working in our midst in the name of Jesus. Hata katika kufungwa kwetu, huyu msichana akiwa bado katika chini ya minyororo, yeye bado alikuwa anamjua Mungu, yeye bado alikuwa anajua nabii ambaye anaweza kumaliza ukoma ambao ulikuwa umemsumbua Naamani. Bwana asifiwe. So intercessors, those of us who are prayer warriors, those of us who believe in a God who can be able to answer prayers, yeye anaweza kuponya. Sometimes ametuacha tukiwa katika mlima huu, lakini bado tumebeba jawabu la taifa hili, bado tunabeba majibu ya jamaa zetu ambao wanaendelea kuteseka. We know our God, we know our Father, we know the prophet of God who can be able to bring a solution in our community. And this is the God I serve. This is the God I'm carrying. This is the God who saved my life. This is the God who has sustained me through difficult time. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. This is a beautiful word. I was reading this portion of scripture in the morning and it was blessing my heart. There are things I prayed for for many years in this assembly. One of which is loyalty. One of the things I prayed about is loyalty of this community. Ya kwamba watu watakuwa watiifu kwa Mungu, ya kwamba wataweka Mungu mbele. Kuna wakati watu watakimbia wakiingia katika madhabahu kumtafuta Bwana. Watu watakimbia waache kazi zao, na kuna uvuvuo inakuja. I remember I have prayed over this for many years, over 20 years, but I'm not giving up because I know there is a God who hears every prayer. There is a God who answers all our prayers. Yeye hajawahi puuza maombi yetu. Hata kama watu wanakuja wanatuteka, yeye bado, yeye Mungu, hata kama umetekwa, bado Mungu hajatekwa. Ni sisi tumetekwa, lakini bado Mungu anatawala. Yeye ako katika kiti cha enzi. Agnes, Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu yuko enzini. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niamini hata kama unalala, Mungu wangu hajalala. Bado anafanya kazi na ananisikiza na ananiona. Yeye ni Mungu. Biblia inasema yeye halali wala hasinzii. Sisi tumekuja kesha masaa 2, naona watu wanapiga mianya, wanataka kulala kwa sababu wao ni binadamu. Lakini Mungu huyu ambaye ametubeba, huyu ambaye tumemwamini mwaka huu, huyu wa yule kijakazi ambaye alimwambia Naamani, laiti ungeenda kule Samaria, kuna nabii wa Mungu, kuna Mungu pale ambaye anaweza kumaliza shida zako. Praise the living God. In other words, suffering will either make us run to God or run away from God. That is what I'm saying tonight. Take care. Be careful. Be careful. Ambia jirani yako, be careful. Hard times may either push you closer to God or they can make you run away from God. It is possible.
In the midst of trials, we must ask ourselves this question, which is very important that you need to ask yourself every other time. Is this trial making me bitter and callous, or is it making me loving and gentle? So, kuna tushida kidogo na tamaa mingi ya kumaliza shida. Unajua, for almost 10 years, I was driven by bitterness. After finishing my high school, I was so bitter because we suffered a lot and poverty was umaskini ilikuwa inatutesa. Sijui kama umewahi teswa na umaskini. Wale watoto wa siku hizi hawaelewi umaskini. Maana choo zote siku hizi zimewekwa slab na zinaoshwa na maji. Hata kama imewekwa chochote kuna slab. Lakini mimi tulikuwa na umaskini mpaka choo ilikuwa imewekwa miti miwili hapa hivi na hivi, unakanyaga. Umewahi tumia choo kama hiyo ambayo unakanyaga alafu ni long drop kwenda chini? Ukiangalia kwenda chini unaona vile unarusha mishale yako kwenda huko chini, alafu unatetemeka, unashindwa, ni kama utaanguka pia ufuate hiyo mishale kwenda chini. We were very poor, and even the poor people called us poor. So I was so bitter about poverty. And this bitterness was driving me. Ndio ilikuwa inaniongoza. Nilisikia wito nikiwa form 1 already, Mungu alikuwa ameniita. Maana nikiwa shuleni I was the spiritual leader. God had actually confirmed. I used to go do pastoral. Nafanya huduma nikiwa high school, bado nikiwa teenager. Nilikuwa nimejua kweli Mungu ameniita. Lakini kwa sababu ya umaskini nilikataa wito, nikasema I must work and fight poverty. So nikaacha Mungu nikiwa na bitterness nafanya kazi. Nikiwa Malindi nilikuwa nafanya kazi kwa hasira. Hata nilikuwa nataka nipate kazi usiku na mchana ili niweze kumaliza umaskini ambao umetutesa. But God was still talking to me. Nakumbuka nilikuwa hata nakosa mikutano kwa sababu ya kazi. Najua ukiwa unaongozwa na umaskini, you think that if you work harder and you are not going to Bible study, you are not going for prayers, you think you eat your sweat. What is driving you? It is the materialistic spirit na ile roho ya umaskini. Unafikiria ukifanya bidii zaidi, sio vibaya kufanya bidii, lakini kuna bidii zingine ambazo sio za kweli. Shetani tu anazitumia. And you are bitter, you say I want to work and have my target. So nikaongozwa kwa miaka mingi, karibu miaka 10, mpaka mwaka wa 10 ndio nilisikia nimelemewa na wito. Nikaambia Mungu sasa I'm yielding. I yielded and went to Bible school. And ever since I have experienced the peace of God. I have known that I should not allow any form of bitterness to be the drive in my life. So, is this trial making you bitter and callous, or is it making you loving and gentle? So in this story, tumeona vile Naaman was bitter about his problem, but this girl was never bitter, not against God, not even against his abductors, her abductors. Yeye hakuwa na mahasira. Na nataka niwaambie Wakristo wengi hapa, jamaa nyingi, today as we are praying, what is hindering your prayer? Maombi yako hayafiki. Nataka ujiulize, are you harboring any form of bitterness in your life? Bitterness. Yaani kuna hasira fulani, hamaki fulani ambazo ziko ndani yako. Kila wakati wewe uko na mahasira, mahasira, ma bitterness and bitterness. Hata sura yako ikiangaliwa, you have some form of bitterness. Labda umekuwa offended na washirika, labda umesikia habari ya uongo kuhusu Pastor Michael ama jamii mama mwingine. Sasa unakuwa na mabitterness ndani yako kwa sababu watu Wamekufeed na vitu ambazo sio za kweli, na hata kama ni za kweli, why should you be bitter? This girl alikuwa anajua hawa watu wa Naamani ndio walienda wakateka yeye nyara wakamleta, but this girl was never bitter. The Syrians had captured this young girl during a raid, as the Bible says. They had carried her away from her family and